Wameniona mimi wamekimbia wote. Ona wanavyokimbia ovyo ovyo. Bado wanakula chakula cha chini. Nimewawekea jana jioni. Wakimaliza hiki ndo nitaanza kuwawekea kwenye mabeseni. Yaani mimi nimekuja ndo nakumbuka kunywa maji. Walivyo wajeuri. Wako vizuri sana. Wana afya yao. Hatujapata kifo bado, tunaendelea na tunamwamini Mungu katika hili, na kifo sio sehemu yetu ya ufugaji. Kifo sio sehemu yetu ya ufugaji. So we trust God here and we believe in him. Wako busy wanakula. Wako busy wanakula. Naona broiler wanakula. Yaani si broiler si sasa, wote wako busy wanakula. Naona wamechanganyika. Moto umeisha huu. Nataka wamalizie kwanza hili joto, alafu niwawashie moto tena baadaye. Hii taa sio ya joto jamani, hii taa ni ya mwanga. Vifaranga wanahitaji mwanga wa kuona chini. Kwa hiyo hii sio taa ya joto, ni taa kwa ajili ya light. Wanaendelea vizuri, wanapiga riadha tu huku kule huku kule. Ona wametaharuki. Hicho ni nini hicho kimegonga? Ikawa jioni, ikawa asubuhi, siku ya kwanza. Hawa hapa ndo wa siku 13. Ya, hawa ndo wa siku 13. Leo juma ngapi leo? Jumatatu, Jumanne. Kama Jumanne ni siku 15, kama ni Jumatatu ni siku 13. Unaelewa eh? Nimeona wameanza kukoroma koroma. So kesho au jioni nitawaanzishia Aerovate. Jioni nitawaanzishia Aerovate bila kuchanganya na kitu chochote. Nitawapa Aerovate peke yao. Kama unavyoona hawa ndo wana wiki 2 kamili. Net hawa hapa. Umeona eh? Na nimeposti hapo sijui jana sijui juzi. Unaona eh? So kuanzia tarehe 15 mwezi wa 8 tunaanza kutoa. Sawa. Love you so much my people. Respect. Nasikia wanakoroma fulani hivi.
Wachache wanakoroma koroma fulani hivi. Na nishatoa chakula hiki hapa muda mrefu nilitoa. Nimekuja tu kufunga mlango kwa sababu wako peke yao tu na huku ni kusafi, hakuna kitu. Hewa sio mbaya, madirisha inatosha. Unaona eh? Inatosha. Nataka nifunge huu mlango kwa sababu kunguru sana hapa. Pana kunguru sana, pana ndege wale wakubwa sana. Kwa hiyo wanavizia vizia sana wasije wakanibebea kuku wangu. So nataka nifunge. Huwa tunaacha wazi wanapokuwepo watu around. So niko peke yangu, nikiwa ndani na mambo yangu nafanya, tayari kunguru anaweza akanicheza shere hapa. Huyu kunguru anaweza akambeba ujue. Kunguru hana akili. Kunguru anaweza akambeba, ona wanavyocheza. Ona walivyofurahi, sio hata wamefurahi nini wenyewe. Nilikuta wamelala kimya, sasa wanajinyosha nyosha. Hawana pressure. Hawana mbambamba. Unaona eh? Wako vizuri. Tutakimbizana na Trima Farm na Ami Mtoto wiki nzima hii. Mpaka siku 5. Zikishafika siku 5, siku ya 6 tutawapa maji plain, ya 7 tutawapa Newcastle. Baada ya hapo tutawapa vitamini mpaka siku ya 12. Ya 13 tutawapa maji plain, ya 14 tutawapa gombolo. Ikishafika siku 14 tunawatenga. Kwa sababu sasa wanatakiwa kurudia chanjo ya Newcastle na gombolo, lakini broiler hawarudii. Kwa hiyo tutawatenga na broiler wanaanza grower hapo, alafu sasa wanaendelea na starter. Kwa hiyo mazingira tu yanaruhusu wao kuwatenga. So itakuwa hivyo tu. Kuku ana akili toka siku ya kwanza, anasikia sana, yani masikio ya kuku. Kifaranga anasikia toka siku ya kwanza. Wana masikio hawa jamaa hatari. Kishindo kiko nje, wao hujasikia, wao washasikia tayari, washaanza kukimbia, utasikia tu waa kwenye magazeti hapa. Gazeti sio chafu sana, chakula bado kipo kingi, si mnaona? Moto umeishaisha pale. Tutawaongezea moto baadaye kidogo. Wametawanyika kote hapa kwangu tu. Wanaogopa kwa sababu sauti ndio inatoka. Naona broiler wanachangamka, hawana hata shida. Yaani hapa uone kuku huwezi kuona kifaranga kinyonge. Broiler, tena broiler wanachangamka kweli kuwachanganya na sasa. Hawazubai zubai. Kama mtoto akiwa peke yake anasumbua kula, akiwa na wenzake, wewe mchanganye na wenzake, utaona anavyohangaika kula. Nataka nifunge huu wavu, makunguru yasije yakapita kwenye huu upenyo. Unaona upenyo wa hizi nondo? Ehe. Sijui nondo, sijui ni nini, sijui grill. Kwa hiyo nataka nifunge huu wavu. Unaona eh? Ya, tayari. Hapa nishaweka wavu. Sasa hata nikijifungia ndani ni salama kabisa. Hamna kitu kitakachopita mlangoni wala dirishani. Wanaendelea vizuri kabisa. And I'm happy. Unaona? Bado kuna joto hapa, pana moto moto. We msidonoe hapo. We donoa uone. Bado pana joto joto, kwa hiyo nasubiri. Hili joto linatosha sana kuwasaidia humu. Sio mbaya. So nawasubiri kwanza, kamuda kaendeende kidogo, jua likizama tu nawaongezea moto. Wanaendelea vizuri na wanakunywa maji.
Ikawa jioni, ikawa asubuhi, siku ya kwanza. Ikawa jioni, ikawa asubuhi, siku ya kwanza. Unaona chakula hiki? Watamaliza chote. Wataokota chote hiki patakuwa peupe na nitawaonyesha. Sio mimi, hawawezi kuchezea chakula, sio kwa bajeti hizi. Wataokota kila kitu, nataka nikwambie. Na vyombo tumewawekea 5. Baadaye tutawaongezea. Wale wakubwa kule wa wiki 2 tumewawekea vyombo 6. Kwa sababu ikifika saa 7 wanakuwa wameshamaliza maji. So nimewawekea 6 mpaka saa hizi bado yapo. So tutawawekea maji mengine jioni. Na jioni nitawawekea Elevento kwa sababu wanakoroma kidogo kwa sababu ya zile pumba za mpunga. Nilitandika pumba na wao wakiwemo ndani, niliwabadilisha tu natoa upande mmoja kuwapeleka upande mwingine. Kwa hiyo nitatakiwa kuwapa dawa ya mafua. Nimeona, nimesikiliza kidogo, nimesikia wanakoroma koroma. So jioni tutawaanzishia mafua. Sawa. Kwa Elevate kwa mara ya kwanza na mimi nitaiona inafanyaje kazi. Inafanya vizuri kazi, nitaiona. Hapa wako 207. Na hatuna kifo na hatutegemei. Kifo sio sehemu ya ufugaji wetu. Sawa. Fuga nasi. Fuga nasi. Fuga nasi. Fuga nasi. Fuga nasi. Fuga nasi jamani, fuga nasi. Mambo ni bam bam. Wengine wanasema mambo ni bampa to bampa. Unaona walivyotawanyika? Hakuna baridi, kuna joto.